Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna kero moja ya huyu Nuru Adam ambaye anasema anamiliki kitalu cha Basodoishi Endala na Endamararieki.
Endelea.
Swala hili tushalifikisha kwa mkoa.
Yuko wapi afisa madini? Yuko wapi? Unafahamu hilo jambo? Tuomba majibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Innocent Nicholas Marema, mimi ni mkaguzi msaidizi wa madini hapa wilayani Karatu. Swala hili nadhani ni watu kutokujua tu utaratibu Mheshimiwa. Sheria ya madini imeelekeza kwa maeneo yote ambayo shughuli zote za uchimbaji wa madini zinafanyika ni lazima itozwe mrabaha na ada ya ukaguzi Mheshimiwa. Nadhani ndilo swala ambalo wanajaribu labda madereva kuwasilisha kwako.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo tutakuwa tumeelewa.
Ndio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Yaani wewe umesema tatizo ni uelewa. Hayo maelezo uliyotoa ndio tumeelewa sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili swala
Australia is well known for beautiful beaches.
tumeshaelekeza madereva wote, na mimi huwa napita kwenye hivyo vituo vya wanapokata hizo risiti za madini kuwaelekeza ni kwa namna gani sheria inaelekeza ili wanapokata zile risiti wale madereva wao wanaelewa. Na hizi risiti naziona ziko hapa Mheshimiwa.
Hebu wape microphone kwa sababu unaona hata bado wewe mwenyewe hatukuelewi.
Tulia.
Yaani umevaa suti afu ueleweki.
Mheshimiwa Samani, tunalipa ushuru 4. Tuna ushuru wa kijiji shilingi 5,000. Sasa naomba nikukabidhi. Tuna ushuru wa halmashauri shilingi 3,000. Tuna ushuru wa mtu mmoja anaitwa Nuru Adamu shilingi 5,000. Tuna ushuru ingine ambaye hatuielewi ambaye ameandika 125,000 ambaye hatuelewi anatuuzia au ni mmiliki, hatuelewi. Sasa ndio tulitaka kuhoji kwamba huyu mtu ni nani, ndio kero yetu kubwa. Kwa hiyo tulilalamika, hii hapa naomba mkabidhi. Sasa hii ya kijiji zote hizo hapo. Sasa ambayo tumeshalalamika mpaka kwa
Kwa hiyo kuna ushuru wa kijiji, alafu kuna ushuru wa Nuru Adam ambaye ni nani yeye?
5,000 Nuru Adamu hatumjui sisi, ambayo tunaambiwa ndo mmiliki wa kitalu. Alafu tunaambiwa kuna ushuru mwingine
Alafu kuna ushuru wa
anajiita mmiliki wa eneo ambaye anachaji shilingi 2,000. Maanake tukipakia mchanga pamoja na kupakia na ile ushuru inakuwa 12,000. Tukija barabarani tunakuja kuunganisha 19,000.
Haya,
Ndio ushuru tunaolipa.
hebu tupa majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kutoa ufafanuzi kwenye hii risiti ya madini ambayo ndo naona wanalalamikia sana. Hii risiti ya madini Mheshimiwa, kama wanavyosema imekatiwa hapa ni shilingi 100,000. Sisi tunakata risiti kulingana na bei elekezi.
125,000. Kwani unasoma tofauti? 125,000 inaandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti Mkuu wa Mkoa, sisi tunakata kulingana na bei elekezi na ujazo wa gari husika, ambao sheria inaelekeza kukata 4% ya mzigo wanaochukua kulingana na ujazo wa gari lake. Mfano, hapa kwenye mineral value tumeandika 100,000, maana yake ni 4%.
Mbona anasema 125,000, wewe unasema 100,000?
Imeandikwa 100,000 Mheshimiwa.
Kwa hiyo yule anaosoma vibaya.
Yaani Mheshimiwa,
Haya, ngoja tumpe mtu asome hapo mwingine. Huyu hapa ndugu yangu, hebu isome hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi risiti zinaonyesha kwamba malipo yaliyolipwa hapa mineral value ni shilingi 100,000 kwa quantity ya 4 cubic meters. Alafu risiti ya pili inasema ni shilingi 5,000. Alafu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, risiti ya tatu ni malipo ya risiti ya shilingi 5,000 nayo, lakini hizi risiti ziko kwenye mfumo tu wa risiti za EFD, hazielezei kwamba hiyo kodi au hiyo tozo ni tozo ya kitu gani. Alafu kuna stakabadhi ya vijiji. Halmashauri ya wilaya ya Karatu inaeleza ya kwamba kasma ushuru wa mchanga nimepokea kutoka kwa lori namba hiyo shilingi 5,000 kwa ajili ya ushuru wa mchanga. Kwa hiyo kifupi hapa, mkuu wa mkoa, kunakuwa kuna duplicity of the charges.
Naomba msimame kidogo, bendera inashuka. Tuendelee. Kwa hiyo nyinyi hapo ushuru wa shilingi 100,000 sawa na 4%.
Inakuwa ni shilingi 4,000 mheshimiwa.
Ukifanya hivi ndio nini sasa?
Inakuwa ni shilingi 4,000 mheshimiwa.
Inakuwa 4,000.
Ndio.
Hiyo 100,000 ni 4,000.
Yaani hii hapa tumeweka kama basement ya mlaji wa mwisho mheshimiwa. Mfano gari la
Kwa hapo imeandikwa shilingi ngapi mliomtoza?
hapa kwenye hii receipt yetu ya madini ni shilingi 4,000 tunamtoza, lakini sisi tunaandika basement ambayo tunakuja kuicalculate ile 4%.
Kwa hiyo ameipa 4,000, receipt imeandikwa 100,000.
Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, hizi tunachaji kulingana na basement na bei elekezi ambayo imepangwa ofisini.
Wewe hiyo basement ndio nini? Unajua basement maana yake? Unajua tafasiri ya neno basement? Haya bana. Naomba jambo moja. Alafu unajua mambo bana. Yaani wananchi bana unakamliwa mpaka unanyoka. Yaani ukigeuka hii kijiji ushuru. Ukinyanyuka hivi kuna watu wa madini, ukinyanyuka kuna basement, ukinyanyuka kuna Nuru. Huyo Nuru ni nani?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyo ni mwenye leseni aliyekatia leseni yale maeneo kwa ajili ya uchimbaji.
Nuru ni nani? Kona yeye ana hela yake anachukua.
Ndio mheshimiwa. Ambao ndio hiyo shilingi 5,000 amekatia kwenye risiti.
Sasa kama nyinyi Nuru anawalipa nyinyi.
Kuna malipo ya mwaka ya kulipia zile leseni mheshimiwa, lakini pia
Kwa Nuru anawalipa, alafu na wananchi wanaoenda kuchukua kila siku na wenyewe wanawalipa.
ndio yule ni kama
Na kijiji wanakilipa na halmashauri
ndio mheshimiwa, yule analipa kila baada ya mwisho wa mwezi, huwa tunatengenezewa control number kulingana na risiti alizozikata kwenye post machine yetu.
Sasa kama Nuru anawalipa, kwa nini nyinyi mnaenda kuwachukulia tena?
Hapana, sisi watu wachukulie, yule ni wakala wetu wa kukusanya ushuru mheshimiwa.
Kwa hiyo Nuru anachukua za kwenu.
Ndio.
Twende taratibu. Soma risiti ya kwanza ya nani?
Mining Commission,
Ndio nani huyo Mining Commission?
Tume ya Madini mheshimiwa.
Ambao ndio nani? Wewe haupo huko.
Ndio nipo huko.
Haya, weka pembeni. Sasa wale wako tukukute kwingine. Haya, twende.
Kuna stakabadhi ya malipo, hii ni ya halmashauri.
Haya, twende.
Kuna hii ya Nuru Adamu.
Ndio nani?
Ndio huyo mkusanyaji, ndio wakala.
Si anawapa si wewe umesema hamchukui, ni yeye ndio anawakusanyia.
Yeye ndio anatukusanyia.
Sasa kwa nini huku tena mpo? Wewe kwenye mining si upo?
Ndio kwenye mining.
Yaani
Kwa hiyo wewe sio kama mmejibadilisha tu, huku mmemjipa jina la Nuru ni nyinyi hao, alafu huku mnajiita mining ni watu hao.
huyu Mheshimiwa, naomba nielezee kidogo hapo.
Bana, hamna kitu. Mmeshatuona wa matipa, mnatutipua tu. Huku na jina jingine, huku na jina jingine. Eh? Afu mwanangu, hii ngoma rahisi sana, umeshindwa kuchomoka tu. Yaani wewe umeshindwa kuchomoka tu, ngoma rahisi sana. Rudisha microphone kwa mwananchi.
Mheshimiwa, kuna kitu kimoja ambacho amechomekea pakubwa. Ilikuwa mwanzoni tulikuwa nalipa ushuru wa Wizara ya Madini shilingi 3,000. Baada marehemu Magufuli alivyotoka ikabadilika. Ndo huyu bwana akaja akatuletea kitu kimoja ambacho hizi karatasi ukiziangalia amebadilisha, anasema kibikimita.
Oh.
Na wakati kwenye magari yetu matipa kila mwaka tunalipa kibikimita moja shilingi 15,000, ambayo kama gari na kibikimita 4 unalipa shilingi 60,000.
60.
Sasa hawa wamekuja kubadilika, wanasema kibikimita. Sasa sijui waulize vizuri kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyia mchanganyikeni. Sasa na sisi kuna vitu ambavyo sijui tutakwenda sisi tunatii sheria bila shuruti, na ndivyo tulivyo Tanzania. Hiyo kitu tunayo Tanzania wote. Sasa sijui hawa wanatudanganya nini na makaratasi. Sasa ukiangalia karatasi chini kabisa, hii ya wizara fulani ina nembo ya TRA, lakini chini imesema haijasajiliwa. Sasa naomba hoji na hiyo kitu.
Kwanza hizi risiti hizi risiti nazo zina changamoto. Haya, wewe tutafutie majibu. Naomba Karatu, mna maji ya kutosha? Haya, watu wa maji chukua microphone, tunaomba majibu. Wewe unaenda wapi wewe? Wewe bado unataka kukaa hapo ujibu. Watu wanaohusika na maji hapa. Ah, nenda hapo tuambie kwa nini hatuna maji. Na anavong'aa jamani. Yaani mzee hivyo kweli afu hatuna maji? Au mwenzetu na